Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.
Ninawataka waganga wakuu wa mikoa na wilaya kote nchini kusimamia matumizi ya magari ya kubebea wagonjwa, na kesho kutwa tutatoa tamko rasmi la kusema magari ya kubebea wagonjwa yanatakiwa kufanya shughuli za kubeba wagonjwa. Ni marufuku gari la kubeba wagonjwa kubeba kitu tofauti na mgonjwa. Kwa hiyo kupitia hadhara hii, kwa sababu vyombo vya habari viko hapa, yoyote ambaye tumemkabidhi gari la kubebea wagonjwa tutamchukulia hatua kali pale ambapo atakiuka mwongozo wa matumizi ya gari la kubebea wagonjwa. Na ninalipongeza sana Jeshi la Polisi mkoa wa Mara kwa kuchukua hatua, na ninamtaka mkurugenzi wa halmashauri husika wala asisubiri kumhakikisha anamsimamisha kazi mara moja dereva ambaye na wote ambao wamekutwa au wamehusika katika gari hilo la kubebea wagonjwa ambalo limebeba mirungi. Tunalaani kwa nguvu zetu zote. Si ajabu kuna kina mama wajawazito wanafariki, gari liko linabeba mambo ambayo hayajakusudiwa. Lakini pia tutaendelea kama nilivyosema, tutawasiliana na wenzetu wa jeshi la polisi. Inavyoonekana kuna uhuni unafanyika. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ana gari la kubeba wagonjwa na hana wagonjwa, tunamtaka asifanye, asipite kwenye, asitudanganye akasema ana mgonjwa au kumbe hana mgonjwa. Kwa hiyo tutaweka kanuni na sheria kali zaidi za kudhibiti matumizi ya gari la kubeba wagonjwa. Wengi wanapita territory, kumbe amebeba mirungi badala ya kubeba mgonjwa. Kwa hiyo tunaangalia kanuni na miongozo, lakini kipekee niendelee kusisitiza gari la kubeba wagonjwa litumike kwa ajili ya kubeba wagonjwa na sio tu mirungi, hata kubeba mkaa. Ni marufuku gari la wagonjwa kubeba mkaa au sijui magunia ya mchele, sijui viazi au vitunguu. Gari la kubeba wagonjwa litumike kwa ajili ya kubeba wagonjwa na si vinginevyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
BMG pamoja daima.